The Bantu.
Imesema kwamba inataka kujenga njia maalum ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Ala.
Ala.
Kama mlikuwa mfahamu.
Okay.
Sasa serikali imesema inatarajia kujenga njia mpya ya kupanda mlima Kilimanjaro kupitia kidia ambayo itatumiwa na watalii wenye kipato kikubwa ili kufungua fursa za uwekezaji. Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Uhifadhi TANAPA Dr. Noelia Myonga amesema tayari shirika limepokea fedha za kutekeleza mradi huu ambao hatua za ujenzi zimeanza ikiwemo ununuzi wa vifaa.
No.
Aidha, Dr. Myonga ameeleza kuwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya watalii wa ndani ambapo kutoka 510,000 mwezi Julai 2021 hadi kufikia 625,510 mwezi Juni mwaka jana 2022, akidai ongezeko hilo limechangiwa sana na jitihada za serikali kutangaza vivutio vyake ikiwemo filamu iliyoandaliwa na Rais Samia Suluhu Hassan ya The Royal Tour.
Okay. Ni good news I say.
Kabisa.
Good news kabisa.
Yeah, kama kuna issue ambayo naitamani ije basi ni Royal Tour Part 2 ambayo wataidedicate kwa ajili ya Kilimanjaro tu. Unajua Kilimanjaro inatutambulisha vizuri sana Afrika na duniani.
Yeah.
Yeah, ingawa bado kumekuwa na hizi rumors kwamba iko Tanzania, iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko sana natamani kuhakikishia mabwana kuwa niko kwetu.
Kwetu.
Habari ziwe nyingi kuhusu Kilimanjaro. Mojawapo ni hii. Kwa maana wale watalii VIPs kuwa tuna barabara yenu jamani kwa ajili ya hii kuweza kupanda huu mlima, lakini pia na habari nyingine nyingine. So habari hizi zikienda dunia pia naamini itakuja kuamini vizuri kabisa. Kwa hiyo Kilimanjaro iko hapa. Kwa hiyo hii issue ya barabara mimi
Unaiunga mkono.
yes, 100%, kwa sababu najua watalii wengi labda walikuwa wanashindwa kuja kwa sababu labda kuwa na upandaji ambao kama niseme horela fulani, yani sio ule ambao umeurasmisha, ila kama tayari kuna barabara maalum ambayo wanaijenga kwa ajili ya hawa VIPs, so that means watalii watakuja hapa comfortably kuupanda mlima Kilimanjaro.
Yeah.
To the Bantu.